Hallelujah. Mungu awabariki praise and worship. Na Mungu pia akubariki Disciple Godfrey. Wangapi wametiwa moyo? Hata mimi nimepokea V8. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimelipokea V8. Bwana Yesu asifiwe. I won't take much of your time today. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Mhashamu Baba Askofu. Hebu tumnyoshe mkono tumwambie yeye na mke wake Bwana awabariki. Haijatosha. Tena tena tumnyoshe mkono Mama Kyando pale. Tumwambie naye Bwana ambariki. Amen. Baraka na wewe Mungu akubariki. Niweke mic vizuri. Amen. Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunaishi kwa sababu ya neno lako na neema yako. Neno lako limekuwa taa na mwangaza kwenye maisha yetu. Hata sisi wengine, kama usingetuonesha ukubwa na ukuu wako through your word, tusingekuwa tumefika hapa tulipofika leo. Tunakutukuza na kukuheshimisha. Neno lako leo likapiga kelele kubwa kwenye maisha yetu. Amen. Second King chapter 2 from verse 19 up to 20. Wafalme wa Pili
2 Kings
sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 20.
chapter 2, verse 19 to 20.
Kitabu cha Wafalme wa Pili,
Naona kuna watu wanatafuta ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwenye Old Testament. Amen. Ndio watu ambao walikuwa wanakimbiaga vipindi vya dini shuleni utawagundua hata kanisani tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nakutania. Wafalme wa Pili ni kwenye kitabu cha Agano Jipya, Agano la Kale, I mean. Ni kwenye Old Testament, ni Agano la Kale, ni kitabu cha Wafalme wa Pili baada ya Wafalme wa Kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu sana.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 20. Neno la Bwana inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Tusoma mpaka 22.
Mstari wa 21, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Yakobo sura ya 3
James chapter 3.
from verse 10 up to 11. From verse 10 up to 12. Yakobo.
Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Tasoma neno la Bwana kama alivyoandikwa. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Leo ni siku yetu ya Jumapili yetu ya kwanza ya mwezi.
Today is the first Sunday of the month.
Lakini katika mwezi huu Mungu anaachilia neno lake hili.
But On this month, God releases this word.
Against the protocol.
Kwenda kinyume na taratibu.
Mwambie jirani yako, against the protocol.
Against the protocol.
Hajasikia, msalimie. Mgeukie, uende church.
Against the protocol.
Chochote unachokizungumza kwa mtu, it is little. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako.
Turn to your neighbor.
Kama inavyomgeukia wasema baba askofu, against the protocol.
Against the protocol.
Mgeukie mwenzako, mwambie kinyume na taratibu.
Against the protocol.
Mwambie kinyume na taratibu.
Against the protocol.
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 Tunaposema protocol
When we say protocol,
ni kitu ambacho kiko under influence
it is something that is under influence
ya utaratibu maalum.
of a specific process.
Mfano, mimi na Mwashamba Baba Askofu,
Me and our general overseer,
ile siku ya event ya wanawake,
the day of the women event,
nilipomkuta amevaa tai nyekundu,
when I found him wearing a red tie,
nika change tie, sikuvaa tai nyekundu.
I changed my tie. I no longer wore my red tie.
Kwa nini?
Why?
Kiprotokali, you are leader,
In protocol, kiongozi wako,
mnapokuwa kwenye any function,
when you're in any function,
anapovaa tai nyekundu,
when they wear a red tie,
ile ni symbolic,
that is a symbol.
ni alama.
It is a symbol.
Mimi msaidizi siwezi tena kuvaa nini?
His assistants, I can no longer wear a red tie.
Hiyo ndio protocol ya dunia jinsi ilivyo, ndio utaratibu jinsi ulivyo.
That is the protocol of the world. It is how things work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That's why duniani wanasema
Ndio maana, in the word it says,
hauwezi ukamcorrect boss wako
you cannot correct your boss
mbele ya watu,
in front of people.
na ukikutana mwenye roho ngumu
And you find someone who's hard-headed, he will deal with you
atakushughulikia ipasavyo.
accordingly.
Kwa hekima ya dunia inasema
So the wisdom of the world says, lazima ufuate taratibu.
you have to follow the protocol. You have to follow the protocol.
Lazima ufuate taratibu.
Mwalimu wangu wa diplomasia,
My teacher of diplomacy
alinifundisha kitu kimoja kikubwa sana.
taught me one great thing.
Alisema, whenever you go, John,
He said, popote unapoenda, John, make sure you address someone
hakikisha unamuaddress mtu according to the title.
kulingana na nafasi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You know there's a difference
Kuna tofauti
nikimu-address
between addressing
askofu kwa kumuita Sunbella Kyando,
our general overseer by calling him Sunbella Kyando, and there's a difference in calling him bishop.
na kuna tofauti nikimuita bishop. We have to discuss something.
There's something we have to discuss.
Nimu-address kwa title.
I've addressed him by his title,
Kwa hiyo hapo atajua hapa kuna kitu.
so he'll know here there's something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini in nature,
But in nature, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, katika asili
In nature,
hauwezi ku skip protocol.
you cannot skip the protocol.
Hauwezi kuikwepa protocol.
You cannot avoid the protocol.
Hauwezi kukwepa protocol.
You cannot avoid the protocol.
Hauwezi kukwepa protocol.
You cannot avoid the protocol.
Kwa sababu protocol inatofautisha.
Because protocol, it differentiates.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama protocol inatofautisha,
Praise the Lord. So if protocol differentiates,
maana yake palipo na protocol
it means where there is protocol,
lazima position ya mtu
someone's position
iweze kutambulika.
must be recognized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Kwa hiyo protocol ni kitu ambacho kimetengenezwa,
So something that has been created,
lakini kina sheria zake.
and it has its laws.
Na sheria zilizoko katika protocol ndizo ambazo zinatengeneza heshima kumwaddress mtu.
And the rules that are within protocol are the ones that create honor when addressing someone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati nafanya kazi,
While I was working,
kuna siku kuna hitilafu ilitokea.
there's a day something happened.
Kuna mimi nilikuwa kwenye ofisi ya PR inayobeba picha ya shirika.
I was in the office of a PR that carries the image of the organization.
Kwa hiyo bosi wangu aliponipigia
So when my boss called me
akaniambia kuna 1 2 3 na waziri anahusika katika hilo.
and he said there is 1, 2, 3, and the minister is involved in this,
Sikuweza kumuuliza wewe kwani boss unafika saa ngapi?
I could not ask him, what time are you coming in, boss?
Nilichokifanya usiku huo ni kutoka, kwa sababu kiprotocol ni lazima anikute, si mimi nimkute.
What I did that night is to go. Because in protocol, he must find me there. I should not find him there.
Kwa hiyo ninapozungumza against the protocol, si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinaenda zaidi ya kawaida, ni kitu ambacho kinaenda zaidi ya kawaida.
So when we speak going against protocol, it's not an ordinary thing. It's something that is extraordinary. It's something that is extraordinary.
Na katika haya maisha hatuishi kwa ajili ya vitu vya kawaida, tunaishi katika vitu ambavyo ni lazima kuna kanuni iharibike mahali ili Mungu aweze kupitisha hivyo vitu katika asili.
And within this life, we do not live for ordinary things. We live for things. There must be a procedure destroyed in order for God to bring things through.
Ukitaka uishi, ukitaka ufe ukiwa umeacha mark duniani, ukiwa umeacha alama duniani, ni lazima protocol zivunjike kwenye maisha, protocol zikatike kwenye maisha.
If you want to die, having left a mark in the world, having left a mark in the world, you must break the protocol in your life. Protocol must break in your life.
Lakini ukitaka tu ufe kikawaida, watu waseme Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe.
But if you want to die ordinarily, people say the Lord has given and the Lord has taken. May the name of the Lord be blessed.
Nobody cry for, hakuna wanaolia kwa ajili yako, hakuna wanaojiuliza maswali, how can we survive?
Nobody will cry for you. Nobody can ask how will survive.
Wewe kuna protocol utakuwa hujaivunja katika hii dunia.
There's a protocol that you haven't broken.
Lakini katika mwezi huu wa 8, kila utaratibu wowote ambao umekuzuia kwenda extra mile in your life, hiyo protocol inaenda kuvunjika in the name of Jesus.
But upon the month of August, every protocol stopped you from going the extra mile. Protocol will break.
Nabii anafika kwenye hilo eneo.
The prophet arrives at the location.
Nabii anapofika kwenye hilo eneo,
When the prophet arrives in the location,
anakuta hilo eneo
he finds that that place,
ukiliangalia kwa nje
when you look on the outside, it is attractive.
linavutia, lakini walioko katika hilo eneo
But those who are living there,
they don't benefit.
hawapati faida yoyote.
Wana eneo zuri sana.
They have a great place.
It means katika lile eneo kulikuwa kuna mbegu, na hiyo mbegu iliyoko kwenye hilo eneo ilisababisha ikue na iote.
It means within that location, there was a seed. And the seed that's in that place, it caused something to grow.
Katika hilo eneo palikuwa pana maji,
Within that location, there was water.
na unajua mtu hawezi akaishi
And someone cannot live without water.
pasipo maji. Kwa hiyo katika hilo eneo nabii analofika palikuwa pana maji, lakini maji yaliyoko kwenye hilo eneo yanateswa na utasa.
So when the prophet arrived in that location, there was water. But the water within that area, it has barrenness.
Sasa utasa uko wa aina mbili.
So barrenness, there are two kinds of barrenness.
Kuna utasa wa kubeba vitu alafu havikai, haunufaiki navyo, vinaharibika.
There is barrenness of carrying things and then they don't stay. You don't benefit from them. They are destroyed.
Yani utasa ambao unabeba uchumi lakini uchumi unaharibika.
There's barrenness that you carry finances, but it gets destroyed.
Kwa hiyo njia zote za wewe kupata fedha zipo, njia zote za wewe kupata zipo, njia zote za wewe kujenga zipo, lakini iko ambacho unataka kukitengeneza, unapofanikiwa kukitengeneza kinaharibika, kinaharibika.
So all your ways of getting money are there. All the ways of you to get money are there. All the means of you to construct are there. But what you want to create, when you succeed to create it, it is destroyed. It is destroyed.
Kwa hiyo kuna utasa wa mtu ambaye anabeba vitu alafu vinatoka.
Therefore, there is barrenness of someone who carries things and they leave.
Kuna utasa wa mtu kubeba vitu alafu vinapitia process, vinapitia mchakato, na ule mchakato unatengeneza miscarriage, unatengeneza miscarriage.
There is barrenness of carrying, and then they go through the process. They go through the process. And that process creates a miscarriage. It creates a miscarriage.
You can receive, lakini vinaondoka.
Unaweza ukapokea, but they leave.
Hivyo vinavyoondoka Ni vitu ambavyo vina sababu ya kuja kwako.
The things They are things that have a reason for coming to you.
Sio kwamba vina sababu ya kuja kwako, vina sababu ya kuja kwako.
Not that they don't have a reason. They have a reason to come.
Wale watu wamekaa kwenye lile eneo, according to the Bible, wamekaa kwenye lile eneo, lakini maji yapo na wao wana upungufu, na upungufu walionao wanahitaji yale maji, lakini wakienda kugusa yale maji ambayo kwa sura ya nje yanaonekanika ni mazuri, lakini wakijaribu kuyagusa hakuna kinachokaa, vitu vinaharibika.
The people live in that location. According to Biblia, they lived in that location. But the water is there, and they have lack. And the lack that they have, they need that water. But when they touch that water, that on the outside, it looks very good. But when they try to touch it, nothing remains. Things are destroyed.
Maana yake wanapata miscarriage, vitu vinatoka, vinaharibika.
It means they get miscarriages. Things leave. Things are destroyed.
Kwa hiyo ilikuwa ni sheria yao toka wanafika kwenye lile eneo, wanasema mahali palipo na maji ni pale, lakini maji yaliyoko kwenye hilo eneo hayawezi yakasababisha tukaishi, hayawezi yakasababisha tukapiga hatua, hayawezi yakasababisha
So it was their law. Since they arrive in that location, they say, that is the place of water. But the water in that place, it cannot cause us to live. It cannot cause us to move forward. It cannot give us honor.
yakatupa heshima. Watu wanajua kwenye eneo lote, if you want a water, nenda pale.
People know in that place. Kama unahitaji maji, go there.
Ni sawa, kuna watu hapa, mtu akitaka kitu anasema nenda kwa fulani, lakini wewe unayefuatwa kuna mapoza, vitu vinaharibika.
It's the same as people here. When someone wants something, go to this person. But you, who they come to you, you have barrenness. Things are destroyed.
Mabibi na mabwana, tumekaa kanisani hapa, wengine wamepaka veselaini, wengine wamepaka mafuta ya nazi, wengine wamepaka mafuta ya mgando, wengine wameweka makeup, wengine wamesuka twende kilioni, wengine wamesuka Afro King, wengine wameweka human hair, lakini kila mtu ana kitu chake kinamkereketa.
Ladies and gentlemen, we've lived in church. Some have put Vaseline. Some have put coconut oil. Some have placed makeup. And some have put their hairstyle. Some have afro and some have human hair. But everyone has something.
Ukifuatwa, kuna mtu anakuona wewe ndo role model wake.
When they come to you, somebody sees you as a role model.
Yani akitaka kitu anasema fulani, lakini deep down akija kwako, akijua maumivu ulionayo, akijua tabu ulionayo, anaweza akarudi nyuma, kwa sababu wanadamu ni matomaso.
They see this person. But deep down when they come, they know the pain that you have. They know the struggles that you have. They can go back. Because humans are like Thomas.
They have to see first and follow.
Lazima waone na wafuate.
Ukiona mtu ambaye hajawahi kukuona katika ukubwa, akakuheshimu, akakufuata, lazima siku moja ufungue naye champagne ya kumwambia mkatosi, ukamwambia I thank God for you, kwa sababu in nature wanadamu wanakuona kwanza alafu wanakufuata.
If you see someone who has never seen you in greatness, and they honor you, and they follow you, you must open champagne with them, and you can toast and say, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Because naturally, humans see you first, and then they follow.
Wanadamu hawaonagi kwanza kama Mungu anavyoona.
They do not see first as the way God sees.
Mungu anaweza akamuona mtu katika hali ya udhaifu na unyonge, akasema huyu ni mwanangu.
God can see someone in weakness. This is my son.
Wanadamu watakukiri pale ambako wataona mwangaza.
Humans can see light.
There are very few human beings ambao watakukiri na watakubeba wakati wakiwa hawajaona mwangaza.
Wanadamu wachache who will claim you, they will carry you when they haven't seen your light.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. There are very few people
Kuna watu wachache sana
ambao wanaweza wakakuona nje
who can see you on the outside
katika unyonge na udhaifu wakakufuata.
in your weakness and they can follow you.
Most of the people wanapenda kuona tangible, vitu vinavyoshikika.
Watu wengi zaidi, they want to see tangible things that they can hold.
Ndio maana duniani ukitaka heshima, vunja kanuni, vunja protocol.
That's why if you want honor in the world, break the protocol. Break the protocol.
Kama ni kazi, wewe fanya, usisubirie kuambiwa hongera.
If it is your job, do your job. Don't wait to be congratulated.
Kuna siku tu kazi yenyewe itasababisha watu watoke mashariki ya mbali waje wakutafute wakwambie hongera.
One day the job, it will cause people to find you and say congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tupige kazi, mabibi na mabwana, kwa sababu cha kwako ni cha kwako.
That is why you must work. Because what is yours is yours.
Huwezi ukahesabia kununua glasi kwa fedha ya mkopo.
You cannot count towards buying glasses with loan money.
Hata mkopo na mchakato, lazima uwe na wadhamini, lazima uwe 1 2 3.
Even a loan has a process. You must have sponsors.
Bwana Yesu asifiwe.
You must have friends.
Lakini Bwana anapoamua kuvunja protocol, anaangalia mahali palipokufa, mahali ambako kuna utasa, mahali vitu vinapoharibika, ndipo nabii akatokea Yamkini hata nabii naye alikuwa na kiu ya maji, lakini yamkini nabii naye alitegemea atapata maji pale, lakini amefika pale, amekuta pale, amekuta pale vitu vinaharibika.
But when the Lord things are destroyed, that is The prophet arrived. Maybe even he was thirsty. Maybe he thought he would get water. But he arrived there and he found the place. He found that place. Things are destroyed.
Nabii akasema haiwezekani, haiwezekani.
The prophet impossible.
Pamoja nabii hajazungumza, lakini when I was reading nikajua rasma nabii aliona thamani ya yale maji, na kwa kuwa nabii alikuwa amezunguka maeneo mengi, lazima alipofika pale alisema, hata kama nimezunguka maeneo ambayo maji yake ni matamu, lakini maji ya hapa ni tofauti na maji ya mahali kwingine.
Though he hasn't spoken, nilikuwa nasoma, I knew the prophet saw the value of the water. Because he went to many places, he must have said, even I've gone to places where the water is good, this water is different from other water.
Nabii akasema, nileteeni chombo, alafu nipelekeni kwenye chemchemu, nipelekeni kwenye chemchemu.
The prophet said, bring me take me to the take me to the spring.
Ndipo kwenye kitabu cha Yakobo maandiko anasema ya kwamba toka lini katika chemchemu pakawepo na maji matamu?
When the book of James said that when in the good water, from when should there be spring, should there be good water?
Toka lini, maandiko anasema katika chemchemu patakuwepo na maji matamu? Kwa hiyo nabii anachukua chombo anasema, nileteeni chumvi.
So the prophet takes the pot, says, bring me salt.
Ndipo kuna nyimbo moja inaimbwaga hivi, Kenny, I'm the salt on the earth. Inaimbwaje? Mmoja ashike mic hapo. Ay. Hey, hey. Ah. Nataka tuimbe kaka chorus ya nyimbo. Yes, yes, wewe nyanyuka hapo. Hey, shika mic.
I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth.
Pamoja najua Kiingereza cha kule kwetu Shinyanga, lakini hapa naweza ngakutafsiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio wote tumesoma daddy, mami, wengine tumesoma shule ya msingi Kimanga. Bwana Yesu asifiwe. Ambako kizungu tumekutana nacho darasa la ngapi? Lakini kwa sababu ya upako wa kuvunja kanuni, kuna kaslang kanakuja. Haleluya. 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 Unaweza ukawa umezaliwa Dar es Salaam, lakini usipovunja protocol tutakupitia Dar es Salaam hapa hapa. Maandiko yanasema I'm the salt on the earth. Nimebeba flavor. Nimebeba flavor. Yani kuna testi niliyoibeba. Kuna testi niliyoibeba. Kila mtu ana testi yake ya chumvi aliyoibeba. Kiobosaka, mpe mwenzako high five, mwambie una testi yako umeibeba. Una testi yako umeibeba. Una testi yako unaibeba. Mwambie nipende tusishindane, maana nina testi yangu na wewe una ya kwako. Nina cha kwangu tofauti na cha kwako. Embu waimbe tena, waimbe tena, embu imbeni tena, embu. Niimbie Yesu. Njoo. Njoo tu hapo. Tumia mic yangu. Tunaimba wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo protocol inafanyaje? Protocol inafanyaje leo? Protocol inafanyaje leo?
I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the favor of God in season the earth. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God in season the earth.
Hawajasikia tena.
I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God in season the earth.
I'm the salt. I'm the salt. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Mabibi na mabwana, iliandikwa kwenye waraka wa Yakobo ya kwamba katika chemchemu hakuna utamu na uwezo ukatoka, bali katika chemchemu ni machungu yatatoka. Kuna kanuni iliyosimama kwenye maisha yako, kuna utaratibu uliowekwa kwenye maisha yako, na watu wakajiapiza na watu wakatamka ya kwamba hakuna chema wala kitamu kinachoweza kutokea kwenye maisha yake, lakini wakasahau ya kwamba wewe ni chumvi, chumvi ya ulimwengu. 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 Niekewe maiki vizuri. Wakasahau ya kwamba wewe ni chumvi, chumvi ya ulimwengu, sio chumvi, chumvi ya Dar es Salaam peke yake, sio chumvi, chumvi ya Kimara peke yake, sio chumvi, chumvi ya mahali popote. Wewe ni chumvi, chumvi ya ulimwengu. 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 Biblia inaniambia ya kwamba sisi ni chumvi, chumvi ya ulimwengu. Na pia akasema nileteeni chombo, na pia akasema nileteeni chombo, na pia alipoletewa chumvi akaenda nacho na kile chombo paka kwenye chemchemu, paka kwenye chemchemu. Pamoja kwenye waraka wanasema katika chemchemu hakuna utamu wowote, katika chemchemu hakuna mazuri yoyote yanayoweza yakatokea. Mabibi na mabwana, na pia akavunja utaratibu. Alipofika kwenye chemchemu akachukua chumvi. Alipoichukua ile chumvi akaiweka kwenye chemchemu. Mabibi na mabwana, mji wa mjini wakashangaa ya kwamba imekuwaje maji yaliyokuwa ni machungu, vitu vinaharibika, vitu vinatoka, imekuwaje kuanzia leo haya maji yamekuwa matamu, vitu vinakaa tena. Nimetumwa kwa dakika chache asubuhi ya leo nije nikutangazie ya kwamba popote palipo na protokoli yoyote, palipo na utaratibu wowote, lazima ukavunjike kwa jina la Bwana. Protokoli zikavunjike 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 kwa jina la Bwana. Biblia inaniambia ni kanuni ipo ya kwamba kwenye chemchemu hakuna utamu unaotoka, lakini kuna nabii mmoja akasema wacha niivunje hii kanuni, nami nakutangazia kwa jina la Bwana, mwezi wa 8 kanuni zikaondoke, protokoli zikavunjike, protokoli zikavunjike, protokoli zikavunjike, protokoli zikavunjike, protokoli zikavunjike. Kuna siku nasafiri, nimepanda tu ndege na katika na boarding pass kangu kanaonyesha economy. Ndio kuhubiri Arusha, nimevaa kasuti kangu vizuri kabisa. Ushuhuda upo wa Bwana. Mhudumu akaniambia, we know you are VIP. Nikawekwa business class. Sikukataa, nikasema yes. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa business, lakini tiketi yangu haikuwa ya wapi? Ya business. Nikaanza kuprophesy. Father, I pray in the name of Jesus. Hii Mungu ni manifestation ya protocol kuvunjika. Nimewekwa huku, unapewa treatment ya VIP. Na mimi I prophesy. Hawata listen. Usifikiri vitu vinavyofanyikaga kwako vinatokeaga kwa bahati mbaya. No, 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 no. Sisi si watu wa bahati mbaya. Sisi si watu wa accidental. Sisi ni watu ambao vikifanyika kuna protocol imeharibika mahali, kuna protocol imevunjika mahali. Natangaza juu yako, kwenye biashara protocol zikavunjike, kwenye ndoa protocol zikavunjike, kwenye uchumi protocol zikavunjike, kazini protocol zikavunjike, kwenye kila eneo protocol zikavunjike, kwa sababu imeandikwa hapata kuwepo na tasa katika nyumba ya Yakobo, wala mwenye kuharibu mimba. Na mimi natangaza utasa si sehemu yako kwenye kila eneo la maisha yako. Protocol inavunjika, protocol inavunjika, protocol inavunjika. Historia ikaandikwa, haikuandikwa gizani, iliandikwa wazi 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 wazi. Kuna vitu vinatufunga wao wakiona, na sisi wazi wazi wanaenda kuona protocol zikivunjika, Protocol zikivunjika, protocol zikivunjika, mabibi na mabwana, sisi wengine isingalikuwa Bwana kuvunja protocol, na mioyo yetu iseme sasa, sisi wengine isingekuwa Bwana kuvunja protocol, vibao vyetu vingeandikwa kwenye makaburi ya Segerea ya kwamba marehemu amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani, lakini kwa sababu of the anointing inayovunja protocol, tunaishi paka leo, tunaishi paka leo. Natangaza juu yako, haijalishi unapita katika nyakati mbaya, nyakati mbaya zipo ili protocol ivunjike, nyakati mbaya zipo ili protocol zivunjike. Haijalishi unapitia mazingira magumu, mambo yamekwama, lakini iko protocol inayovunjwa na Jehova. Ikivunjika hiyo, asili na kutambua, asili na kubeba, asili na kubeba. Umebeba flavor wewe, hata kama wao hawaioni, lakini serikali ya mbinguni ikikuangalia inakuona we ni bulldozer. Ukitenga mahali, protocol inavunjika, protocol inavunjika, protocol inavunjika, protocol inavunjika. Ndio maana nasema kuna wakina sisi ambao ni Yehova anatupigania, si akili zetu, si uweza wetu, bali ni protocol zilivunjwa na Jehova, mambo yakabadilika. Nasema unaenda kuovertake, protocol inaondoka. Wamekukandamiza mahali, protocol inaondoka. Protocol ikivunjika, hakuna mwenye kujikukuliza tena. Kuna watu wana question maisha yako kwa sababu kuna protocol haijavunjika, lakini baada ya maombi ya leo, protocol ikivunjika, hawata question tena maisha yako. Yesu anapita, anaukuta mti usiozaa, lakini wakati wake ule mti ulikuwa haujafika bado, lakini kwa sababu ana upako, Yesu akavunja protocol, akautamkia ule mti, akaulaani ule mti. Na mimi natangaza juu yako, kuna protocol zitavunjika, kuna vitu tutavitamka vitafanyika, havitafanyika kwa bahati mbaya, vitafanyika kwa sababu kuna protocol imevu. I love gospel. I love gospel. Na mara nyingi ukiwa unapitia magumu ya taratibu inatakiwa ivunjike. Hauwezi kukwepa uchungu kwenye moyo. Ndio maana sometimes kuna bita unaisikia. Ukiona bita ni kubwa, jua wakati wako wa protocol kuvunjika umefika. Protocol haiwezi kuvunjika ikiwa hujawahi kupitia uchungu wewe. I know what I'm preaching. I feel what I'm preaching because I have been through a lot. Kwa hiyo ninaelewa the more machungu yanavyoongezeka, the more malango yanafunguka. Hallelujah. Ninamjua aliye mwamba, aliye wasaidieni waleteni mbele. Ninaimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Mimi ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Ninamjua hata kama niko kwenye magumu, hata kama vitu vimenigeuka, Yesu ndio bingwa wa kuvunja protocol. Haikuwahi kutokea kwenye dunia, Mtu akapita juu ya maji akatembea. Yesu hakutembea kwenye mto Ruvu, wangesema ni mto. Yesu alitembea kwenye bahari, mahali ambako ni kina kirefu. Let me tell you somebody, kuna protocols zinaenda kuvunjika kwenye maisha yako. Utaenda kupita mahali ambako hakuna aliyewahi kupita. Kwanza hiyo ndio heshima. Unapita mahali ambako hakuna anayeweza kupita. Na mimi natangaza juu yako, under the apostolic mantle, under prophetic mantle, mwezi wa 8 kapite kwenye huo mtembeo, mahali ambako haujawahi kupita, mahali ambako haujawahi kutembea, mahali ambako haujawahi kupita. Sikuombei leo upite mahali pa kawaida. No, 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 no. Big no, big no, big no. I'm praying for you uweze ku cross over mahali ambako historia itaandikwa. Wacha historia ikaandikwe juu yako. Wacha historia ikaandikwe juu yako. Wacha historia ikaandikwe juu yako. I see your new history. I see your new story. Ninawapa pole kwa sababu they have your former story, but I see your new story. Yesu kwa mara ya kwanza anavunja protocol, anapita kwenye bahari. Yesu hakutembea kwenye mto, alitembea kwenye bahari, alitembea kwenye bahari, na aliyejaribu kumfuata aliweza kuzama. Kuna watu wanajuaga njia zako, ukipita na wao wanapita, lakini safari hii, yeah. Oh, hey, yeah. Wakijaribu kupita kwenye hiyo njia hawatafanikiwa tena, hawatafanikiwa tena, kwa sababu Mungu amekutengeneza wewe uvunje hiyo protocol, upite kwenye hiyo njia. Receive the power, receive the anointing. I know you love favor, but I'm telling you, there are other favor they cannot come close to you until you have been in the university of adversity. Kuna vibali haviwezi kuja kwenye maisha yako mpaka upitie kwenye chuo kikuu cha machungu, cha matatizo. Ukitoka hapo, kuna kanuni zinakuwa zimevunjika. Mimi nikitaka kuona uzito wa maisha ya mtu, sometime nafungua kurasa zake za maumivu. Nikifungua kurasa zake za maumivu, ninajua kabisa huyu kuna protocol ataivunja, huyu kuna protocol ataivunja, huyu kuna kanuni ataivunja. Na mimi natabiri kila anayepitia maumivu aliyoko hapa, kila anayepitia kukataliwa aliyoko hapa, kila anayepitia rejection aliyoko hapa, hamna maumivu makubwa kama ya kukataliwa. Hakuna maumivu makubwa kama ya kukataliwa, maana kukataliwa kunaleta aibu, kukataliwa kunaleta maumivu. Kila anayepitia hiyo hali, huu mwezi protocol inavunjika, huu mwezi kanuni inavunjika, huu mwezi kanuni inavunjika. Waliokuweka mbali watakufuata ulipo, waliokutupa mbali watakufuata ulipo, watakufuata ulipo. My bishop waga anapenda kuhubiri injili ya Yefta, yeye ambaye alifukuzwa nyumbani kwao kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kahaba, akaitwa Baradhuri, lakini kanuni ikavunjika. Waliomfukuza wakamfuata, wakamwambia hatutaki urudi kama mtu wa kawaida, wewe ndio mwamuzi wetu wa Israeli, njoo utuongoze. Popote walipokufukuza, popote walipokuondoa, kanuni inavunjika. You are going back, you are going back, you are going back. Yehova anakurudisha, Yehova anakurudisha, Yehova anakurudisha. Robo shakataya, popote waliposema hawakuhitaji, popote waliposema hautakiwi kukaa hapo, wanaenda kukurudisha. Kuna watu mmedhulumiwa maisha yenu. Kudhulumiwa sio lazima udhulumiwe mali. Kudhulumiwa, unaweza ukadhulumiwa hazina iliyowekwa kwenye maisha yako, tena iliyofichwa.
Ndani yako giza ikakudhulumu, lakini nasikia usiku huu wa leo, siku hii ya leo, ya kwamba kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake ni asubuhi. Na hii ndio asubuhi yako mabibi na mabwana. Asubuhi ndipo kanuni inavunjika, asubuhi ndipo kanuni inaharibika. Mabibi na mabwana, watu walimchukua mwanamke kahaba, kanuni iliwaruhusu kabisa wampige mawe, wakampeleka kwenye miguu ya Yesu. Yesu akaivunja ile kanuni, akaandika chini, akainuka akasema, asiyekuwa na dhambi na ainue jiwe. Watu wote wakaondoka. Na mimi nimetumwa nikwambie, miguuni pa Yesu, miguuni pa Yesu ndipo palipo na usalama, ndipo kanuni zinavunjika. Miguuni pa Yesu, miguuni pa. Alikuwepo mtu alikataliwa, akasema hapana, protokoli yangu inavunjika, miguuni pa Yesu. Akaenda kutafuta manukato yenye manukato ya gharama, akaenda kwenye miguu ya Yesu. Alipofika kwenye miguu ya Yesu, wanadamu wakainua roho ya kumwataka, wakasema ona na huyu sasa anajipendekeza tena kwa Yesu, mbona faili lake ni mbaya, mbona historia yake ni mbaya. Lakini yule mwanamke alikaa kwenye miguu ya Yesu, alifanya maombolezo ya machozi, kwa machozi yake akasafisha miguu ya Yesu. Akulia machozi ya kawaida, akulia machozi ya kawaida, machozi yanasababisha miguu ya Yesu ikatakata, kwa nywele zake akamsafisha Yesu. Orabasata. Baada ya hapo akampaka Yesu manukato ya thamani sana. Kuna watu wanapotuona tuko kwenye miguu ya Yesu, tunalia usiku na mchana, wanafikiria kwamba Yesu ametusahau, wanafikiria kwamba Yesu hayuko na sisi. Kumbe Yesu anasubiria saa na wakati ambako ataivunja kanuni, historia yako ijiandike. Na mimi natabiri juu yako, historia yako ikajiandike. Kanuni inavunjika. Let your history be visible. Ila bosaka, nasema historia yako ikawe visible, historia yako ikaonekanike. Protocol inavunjika, protocol inavunjika kwa jina la Sing again. I'm the salt on the earth. Kuna watu wamebeba flavor, kuna watu wamebeba ladha ya maisha. Sing again. Kuna watu wamebeba hiyo ladha ya maisha, lakini kuna vitu ambavyo itifaki imesimama, taratibu zimewekwa, hakuna anayeruhusu upite. Lakini tumetumwa siku hii ya leo tukwambie, you are the salt. You are the salt of the earth. You are the salt of the earth. Wewe ni chumvi katika hii dunia. Wewe ni chumvi katika hiyo dunia. Oh, don't worry about your situation. Don't worry about your condition. Ilitakiwa hali yako iwe hivyo ili watu watambue ya kwamba somebody somewhere amebeba chumvi ya mabadiliko. Lazima wakufuate huko ulipo. Mimi sioni hapa wakuzikwa kufa tu pasipo kuzikwa. Ninaona wakuzikwa kwa machungu, watu wakisema hii alama Mungu ameitunza. Bwana tunakushukuru umemwondoa, lakini imani ameilinda, mwendo ameumaliza. Sioni premature death hapa, sioni kifo cha kabla ya wakati hapa. Lazima sisi chumvi tukawa disturb walioona ya kwamba we cannot make it, we cannot make it. Thing.
I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God in season. Yeah. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor Of God is in the air. I'm a city built on a hill, like a hill. I influence the world. I am rich. I am prosper. I am blessed.
Huu mwezi wa 8, anywhere, popote pale ambako lazima uwepo na vitu vibadilike, you have to be there in the name of Jesus. Sijui utafikaje, sijui utapelekwaje, lakini nilicho nacho mimi ni neno la mamlaka ambayo Mungu ameyaweka kwenye kinywa changu, ameyaweka kwenye nafsi, ameyaweka kwenye madhabahu, na juu yetu sisi anatupa dhamana. Sijui utafikaje, sijui utaendaje, lakini mahali popote ambako wewe ni chumvi, unatakiwa ufike, kanuni ivunjike. Nenda kwa jina la Yesu Kristo, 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 nenda kwa jina la Yesu Kristo. Ninachojua kitu kimoja, hakuna aliyewahi kumtumainia Jehova akabaki mkiwa kwenye maisha yake. Hakuna aliyewahi kumfanya Bwana kuwa tumaini lake na kinga yake na ngome yake akabaki katika hali moja. Sisi tunaokuhubiria, we have seen God in our life. Tumemwona Jehova kututengeneza alivyofanya, kutufanya alivyotufanya. Ndio maana tunakuambia ya kwamba mwezi wa nane, mwezi wa nane, kama vile ambavyo bahari haikuwahi kugawanyika, lakini kanuni ikavunjika. Mungu akamwambia Musa, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Sio atakaowafanyia kesho, atakaowafanyia leo hii. Maana mateso mnayoyaona, machungu mnayoyaona, hamtayaona tena. Na mimi nimetumwa nikwambie mwezi wa 8, simama tu ukauone mkono wa Bwana. Mazingira yaliyokugarafikisha, mazingira yaliyokutesa hayatainuka tena, hayatainuka tena, hayatainuka tena kwa jina la. Weka mkono wako kwenye kifua. I feel God in this house. Simama hapo ulipo. Weka tu mkono wako kwenye kifua. Kasa mlioko mbele, endeleeni tu hivyo hivyo. Weka tu mkono wako kwenye kifua. Kwa nini nimekuambia weka mkono wako kwenye kifua? Weka mkono wako wa kulia. Wa kulia kwenye kifua. Kuna watu watashindwa kuhold. Weka mkono wako kwenye kifua. Weka mkono wako kwenye kifua. Weka tu mkono wako kwenye kifua. Close your two eyes, funika macho yako, weka mkono wako kwenye kifua. Nguvu za Mungu zinashughulika na watu sana. Wasaidie hao. Nguvu za Mungu zinashughulika na watu sana. Funika tu macho yako, weka mkono kwenye kifua. Watu na kazi be punctual. Weka tu mkono wako kwenye kifua. Kuna watu maisha yao yako kwenye labor pain. Kuna watu wako leba. Kuna watu wako reba. Kuna watu wako reba. Mungu asipoingilia kati leo, mimba zao zitaharibika tena, kwa sababu si mara yao ya kwanza kubeba mimba zilizobeba historia nzuri kwenye maisha yao. Wako labor pain, wako kwenye maumivu ya reba. Nitahesabu mpaka 3. Huo mkono ulioweka kwenye kifua umebeba nguvu za Mungu na moto wa Bwana. Wengine ni wacha Mungu kabisa, wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, wengine kuna maswali mnajiuliza, paka lini Mungu kwenye hali hii? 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 Until when, my Lord? Until when, my Lord? Until when? Until when? Until when? Shika tu kwenye kifua chako.
Shika tu kwenye kifua chako. Relax, nguvu za Mungu zitakudumia hapo. Watendakazi tuwasaidie hawa. Ukiwa hujawahi kupitia hali hii huwezi kuelewa. Ndani yangu nasikia maumivu ambayo niliyapitia mwaka 2008 kuelekea na 9. I feel this pain in my spirit. I feel this pain in my spirit also. Pain niliyopitia huu mwaka haikuwa ya kawaida. Yoro dayada. Yes. Shika tu hapo mkono wako wa kushoto, nyosha juu. Shika tu hapo kwenye kifua, nguvu za Mungu zinapita hapo. Yes. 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 Chumvi inaenda. Chumvi inaenda, chumvi inaenda. Chumvi inaenda, chumvi inaenda. You are the salt of the earth. You are the salt, you are the salt, you are the salt. You barrenness spirit. Wewe roho ya utasa, roho ya utasa juu yao, roho ya utasa juu yao, roho ya utasa, roho ya utasa kwenye maisha yao, roho ya utasa, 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 roho ya utasa. Chumvi naenda, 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 chumvi naenda. Yes, wengine wanasikia hali ya kutapika, wengine wanasikia hali ya kutapika. Chumvi naenda, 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 chumvi naenda. Hapa kuna jambo, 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 hapa kuna jambo. Chumvi naenda. Nyosha, weka mkono kwenye kifua tu. Chumvi naenda, chumvi naenda, chumvi naenda, chumvi naenda. Kila ambaye anateseka na hii hali ya vitu kuzaliwa kwenye maisha na kufa, vitu kuzaliwa kwenye maisha na kufa, vitu kuzaliwa kwenye maisha na kufa, fursa kufunguka na kufunga, fursa kufunguka na kufunga, fursa kufunguka na kufunga, vitu kuzaliwa na kufa, vitu kuzaliwa na kuharibika, vitu kuzaliwa na kufa, vitu kuzaliwa na kufa, vitu kuzaliwa na kufa, vitu kuzaliwa na kufa, vitu kuzaliwa na kufa. Wewe utasa, wewe utasa, wewe utasa, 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 utasa. Kuna watu wanaonaga fursa za kwenye ajira, za kwenye ajira, kwenye kazi, wakienda hawaitwi tena. Wakifanywa interview ya kwanza hawaitwi kwenye interview ya pili. Wasiokuwa na kazi, huo ni utasa. Wasiokuwa na ukazi, huo ni utasa. Mwezi wa nane, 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 hizo ajira zikaandikwe, hizo kazi zikaandikwe, hizo kazi zikaandikwe, hizo kazi zikaandikwe. Utasa, you have to check out. Utasa, utasa, utasa. Hebu mkono wako wa kushoto weka kwenye tumbo lako. Kila mtu tuweka kwenye tumbo. Weka kwenye tumbo. Nguvu za Mungu zinapita hapo kwenye tumbo, rudi shika. Kuna hatua ambazo zimefungwa na utasa. Wakati naomba nikaona kwato za ng'ombe kwenye miguu ya mtu hapa. Na Roho Mtakatifu akaniambia hawa watu walifanyiwa uchawi. Na huu uchawi waliofanyiwa ni uchawi wa dhabihu ya ng'ombe. Kwa hiyo kwenye miguu yao ndio maana hawapigi hatua. Hawapigi hatua. Tena ng'ombe aliyotolewa ni ndama mwenye siku chache. Kwa hiyo hawa watu ndio maana baraka zao Waga ni za siku chache. Wameteswa na witchcraft. Na huu ni witch, na huu ni uchawi ambao uko within. Huu ni uchawi ulioachiliwa within, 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 within. Ni uchawi ulioachiliwa ndani. Ni uchawi ulioachiliwa ndani. Ninaenda kukuombea mara tatu. Kuna watu miguu itakufa ganzi. Kuna watu miguu yao itakuwa inarukaruka. Kuna watu watapiga yowe kwa sababu wasipokombolewa leo, mimba zao zitaharibika za hatua. Mimba zao zitaharibika za hatua. Mimba zao zitaharibika kwa hatua. You witchcraft, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi, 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 huo uchawi, uchawi kwenye hatua. Hao waliotolewa sadaka za damu, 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 sadaka za damu. Hiyo miguu Mungu anahitaji. Hiyo miguu Mungu anahitaji. God needs tata. Mungu anataka hatua zako. Mungu anataka hatua zako. Mungu anataka hatua zako. Namuona mtu ambaye ni benka. Benka, benka, benka. Ulitakiwa upande muda mrefu, lakini wakati unaanza kazi kuna mtu ambaye alikupaga viatu, alikupaga viatu, akagrab hatua zako, akabeba hatua zako, akabeba hatua zako. Zinaachiliwa sasa, zinaachiliwa sasa, zinaachiliwa sasa, zinaachiliwa sasa, zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Hatua, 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 hatua. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, August, here we are. August, August. Kuna kitu kinapita kwenye matumbo ya watu. Kuna kitu kwa baba Usaka. Mungu ananiambia kuna watu wamebeba seed, wamebeba mbegu za maombi, na hizo mbegu zao za maombi yao yamekwisha jibiwa kwa muda mrefu, lakini yamezuiliwa. Hali zao ni njema sana, lakini ndani kuna mapoza. Umebeba hiyo mbegu kwa muda mrefu, lakini imezuiliwa. The power of the Lord, the power of the Lord to change your situation, to change your situation, kubadilisha hali yako, kubadilisha hali yako, kubadilisha hali yako, kubadilisha hali yako, kubadilisha hali yako. Hali inabadilishwa, hali inabadilishwa, hali inabadilishwa, hali inabadilishwa. Kila kilichodhulumiwa kwenye maisha yako ambacho ni haki yako. Wengine hii hali ya kudhulumiwa haki zao kwenye maisha ni wamezirisi kutoka kwenye familia zao, lakini hakuwahi kutokea mtu ambaye ameondoa hiyo hali ya kudhulumiwa na ikaondoka. Ila Mungu katika majira haya amekuheshimu na ameachilia hii chumvi ndani yako ili kurudisha kila kilichodhulumiwa, kilichobeba identity, kilichobeba utambulisho, kila kilichodhulumiwa kwenye maisha ya kwenu, kilichobeba identity, kilichobeba utambulisho, kilichobeba utambulisho, kiachiliwe, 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 kiachiliwe. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichodhulumiwa, kilichoondolewa kwenye maisha yangu, kilichobeba utambulisho, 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 mwezi wa 8 kiachiliwe, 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 kiachiliwe. Haya, omba, omba, omba hapo, omba.
Tamka vitu vyako. Yamkini na kitu chako kimoja ndicho kilichobeba utambulisho, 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 ndicho kilichobeba utambulisho. Where is your identity? Where is your identity? Where is your identity? Where is your identity? Kitambulisho chako, kitambulisho chako, kitambulisho chako, kitambulisho chako. Your identity, your identity, your identity, your identity, your identity, your identity. Ombapo, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye chochote kile. Speak loud, speak loud, speak loud, speak loud. Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Iko kilichobeba utambulisho wako, hicho kilichobeba utambulisho, hicho kilichobeba utambulisho, iko kilichobeba utambulisho, iko kilichobeba utambulisho. Kiachiliwe huko, kiachiliwe huko, kiachiliwe huko, kiachiliwe huko. Wewe ni chumvi, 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 wewe ni chumvi. No matter what, wewe ni chumvi. No matter what, wewe ni chumvi. Peleka hiyo damu, peleka, peleka. Porobosakataka. Identity za watu zinaachiliwa, identity za watu zinaachiliwa, vitambulisho vya watu vinaachiliwa, vitambulisho vya watu vinaachiliwa. Korobobobobo, korobobobobo, korobobobobo. Sema kwa jina la Yesu, kila kitambulisho changu kilicho original, kilicho halisi, lakini kimebeba mauti, kimebeba uharibifu, damu ya Yesu ninaipeleka sasa, naipeleka sasa. Cha kwangu cha halisi kirudi. Na kwa dakika 5, hebu omba kwa habari ya original, vya kwako vilivyo original. Unavyotamka wanakuachia, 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 unavyotamka. Kuna mtu unasikia tumbo linakuuma sana, ni Mungu kuna kitu anakifanya. Kuna mtu unasikia tumbo linakuuma sana. Kuna mtu unasikia tumbo linakuuma sana. Kuna mtu unasikia tumbo linakuuma sana. Kuna kitu Mungu anakifanya hapo. Kuna kitu Mungu anakifanya hapo. Kuna kitu Mungu anakifanya hapo. Kuna kitu Mungu anakiachilia hapo. Anakiachilia hapo. Where is your original identity? My original identity, my Lord. My original. Augusta, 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 Augusta. My original identity. My original life. My original life. My original life. My original life. Against the protocol. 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 Korobosata. ASTI SG. Against the protocol. Against the protocol. Korobosakataya. Biashara against the protocol. Kwenye ajira against the protocol. Kwenye kila eneo against the protocol. Tamka hayo maeneo. Ita original identity yako. Ita original identity yako. Ita original identity yako. Ita your original identity. Ita your original identity. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita, ita, ita. Ita iachiliwe huko. Iachiliwe huko. Your original identity. You have your own original identity. You have your own original identity. You have your own original identity. Tofauti na mwingine. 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 Tofautishwa, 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 tofautishwa. Sema kwa kuwa imeandikwa. Ili neno la Zaburi limenijaa sana kwenye moyo wangu.
Toka nikiwa Dodoma Jumatano. Leo hii tuna watu wengi mashupavu wamefia njiani, wameishia njiani, wameharibikia njiani, kwa sababu tu ya watu wenye chuki, watu wenye hila, watu wenye roho mbaya, waliowekea miiba na mitego kwenye njia zao. Lakini Bwana akaniambia mwezi huu wa 8 ana haja na mashupavu, ana haja na mashupavu. Na kwa kuwa unaisikia sauti hii muda huu ya neno hili ya Bwana aliyoweka ndani yangu, wewe ni shupavu. Nataka tukaombe ombi hili kwa nguvu sana, na mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Omba kwa kumaanisha, sema imeandikwa, mitego, miiba imewekwa kwenye njia ya aliye shupavu. Sema mtego wowote, miiba yoyote niliyowahi kuikanyaga au kwenye familia yangu tuliyowahi kuikanyaga, ikatukwamisha, ikatuangusha, ikatuondoa katika hali ya kuwa chumvi ya ulimwengu. Mwezi wa 8, kila mitego iliyopunguza uwezo, iliyopunguza nguvu, kila mitego iliyowekwa njiani ninaiondoa kwa chumvi ya Bwana. Haya, ondoa, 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 ondoa. You have 5 minutes hapo. Ondoa hiyo mitego, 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 ondoa hiyo mitego. Haikuwa rahisi Bwana. Korobo sakata, mitego iondoke. Oh, watu wamekasirika, watu wanaondoa mitego, watu wanaondoa mitego, watu wanaondoa mitego, watu wanaondoa mitego.
Yes, ondoa mitego, ondoa mitego. Ondoa mitego, ondoa mitego, mwambie. Ondoa mitego. Yes, mitego inaondoka. Ndio hiyo mitego inaondoka. Ndio hiyo mitego inaondoka. Huu mwezi wa 8, ile mitego iliyowekwa kwenye njia, ndio hiyo inaondoka. Ndio hiyo inaondoka. Tegua mitego, tegua mitego, tegua mitego. Omba mtu wa Mungu, tegua hiyo mitego. Mitego inateguka. Mitego inateguka. Mitego inateguka. Tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego iliyowekwa kwenye njia yako. Tegua, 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 tegua hiyo mitego. Mitego inateguka, mitego inateguka. Radia bradia kata reto bradia soto. Tegua hiyo mitego. Yesu, mitego inaondoka. Yesu, mitego inaachilia, mitego inaondoka, mitego inateguka, mitego kwenye biashara inateguka, mitego kwenye afya inateguka, mitego ya mauti inateguka. Radia badia soto akatayata rabababababa. Tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego. Pray, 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 pray. Omba kama na malako mwisho kuomba. Omba kama na malako mwisho kuomba. Pray, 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 pray. Mitego inateguka. Yesu, ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia. Yesu, ile mitego ndani ya mwezi wa 8 ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia, ndio hiyo inaachia. Inateguka, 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 inateguka. Hiyo mitego inateguka. Mitego ya kichawi inateguka, mitego ya kiganga inateguka, mitego ya mizimu inateguka, mitego ya nguvu za bahari inateguka, mitego ya kuwa anga inateguka. Yesu, ndio inateguka, ndio inateguka, ndio inateguka, ndio inateguka, ndio inateguka, ndio inateguka, ndio inateguka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mitego inaachia, mitego inaachia, mitego inaachia, mitego inaachia, mitego inaachia, mitego inaachia, mitego inateguka, mitego Inaachia rato brekete akato brekete taikoto brekete tikato brekete, mitego inateguka. Yesu, ndio hiyo, ndio hiyo, inateguka, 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 inateguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kila cha kwangu mimi ni chumvi katika mwezi wa 8 hakitaahirishwa, hakitaahirishwa. Kila ila za adui ambazo waga zinasimama kwa ajili ya kuhairisha matokeo yangu mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, hakuna cha kwangu kitakachoahirishwa, hakuna cha kwangu kitakachoahirishwa. Pray.
Yes, hakuna cha kwako kitakachoahirishwa. Pray, hakuna cha kwako kitakachoahirishwa. Yes, kila ukaribia kuvuka vitu vinaahirishwa, kila ukaribia kuvuka vitu vinaahirishwa. Kuna ndoto ambazo huwa zinajirudia, kuna matukio ambayo wanajirudia kila unapotaka kuvuka, lakini mwezi wa 8 hapana, no, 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 hakuna ambacho kitazuia, hakuna ambacho kitazuia. Kuta haziwezi kuzuia, kuta haziwezi kuzuia, mitego haiwezi kuzuia, mitego haiwezi kuzuia, uchawi hauwezi kuzuia. Pray, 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 pray. Omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira. Yes, huu ni wakati wako kuvuka, huu ni wakati wako kuvuka. You are crossing, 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 you are crossing. Yes, unavuka, yes, unavuka, yes, unavuka, yes, unavuka, yes, unavuka, yes, unavuka.
Sema kwa jina la Yesu, mwezi huu wa 8, mwezi huu wa 8, Bwana akaiponye nafsi yangu, akaniponye kama paa, akaniondoe kwenye mikono ya windaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Sema ewe mkono wangu wa kushoto, mwezi wa 8, mwezi wa 8, vitu vikakusanyike, vitu vikabebeke, vitu vikakae, vitu vikashikike. Sema mwezi wa 8, mwezi wa 8, mikono yangu inatoka katika wawindaji, mikono yangu inatoka, mikono yangu inatoka, mikono yangu inatoka kwa damu ya Yesu. Sema kila wanaoniotea, kila wanaoniotea, kila wanaoniotea kwa kuniwekea mashimo ili nidumbukie, kwa kuniwekea makaburi. Sikia wewe shimo la kaburi, Bwana imeandikwa, ewe kaburi, kuwapi kushinda kwako? Ewe mauti, kuwapi kuinuka kwako? Ninatangaza katika kila tarehe iliyoko mwezi wa 8, kwenye kila sekunde iliyoko mwezi wa 8, kwenye kila lisaa, kwenye kila tarehe, kila lisaa, kila lisaa, lolote liliyobeba, turn around, turn around, turn around, iliyobeba kugeuza maisha yangu, adui hautakaa hapo, adui hautakaa hapo. Hata ukikaa hautanishinda, hautaniangusha, hautaniangusha. Sema masaa yangu yote ambayo Mungu amenipa mwezi wa 8, hakuna uharibifu juu yake, hakuna mauti juu yake, hakuna mapoza juu yake. Kila tarehe, kila sekunde, kila lisaa iliyoko mwezi wa 8 liko huru sasa, liko huru sasa kwa damu ya Yesu. You are the salt of the earth.